Mimi nipungue, wewe uongezeke. Yaani nilitamani nimwambie Stani bana, mbona unachukua wimbo ambao mimi nilitaka kufanya nini? Kuimba. Nikasema lakini si mimi niliyemwambia, ni Roho Mtakatifu aliyefanya nini? Aliyemwambia. Ndio maana akaanza kuimba, maana hatujawahi tuliongea kaka, hatujazungumza. Nikashangaa amezama katika ule wimbo wa kusema mimi nipungue, wewe Yesu uongezeke. Haleluya. Na hiyo ndio maana halisi ya kuabudu. Kuabudu unanyenyekea, unajishusha kabisa. Haleluya. Kuna mtumishi akawa anafafanua akasema ni kama kitu kama vile busu linaloachiliwa, lile busu la upendo linaloachiliwa kwa somebody. That feelings mtu anayesikia, ndio hiyo mahusiano inayokuwepo kati ya Roho Mtakatifu na roho wako pale unapofanya nini? Unapoabudu. Yaani wewe unapungua, alafu Mungu anaongezeka. Mungu akiongezeka, Roho Mtakatifu anachukua control. Roho Mtakatifu akichukua control, unapokea majibu ya maombi yako. Haleluya. Ndio maana kila mmoja aliyekuja kwenye mkesha wa leo, hakika lazima mtashuhudia. Haleluya. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu yuko hapa na Roho Mtakatifu anatuongoza. Haleluya. Lakini kikubwa kwa waimbaji, Mungu anataka wale watakayemwabudu yeye katika roho na nini? Kweli ni nani? Ni neno la nani? Kweli ni nani? Ni Yesu. Au mnabisha? Kwani Biblia inasemaje? Mimi ndimi njia, kweli na mtu aje kwa Baba bila kupitia. Sasa wewe kama unaabudu, unamtukuza Mungu na unataka ile sifa na yale matukuzo yafike katika kiti cha Mungu cha enzi, unafikiria ni nani atakayefikisha? Haleluya. Barikiwa wewe mwenye nguvu na itoa sauti yako. Haleluya. Amina, amina. Kwa hiyo maana Roho Mtakatifu ndo kila kitu katika maabudu, katika sifa. Na unapomtumainia Roho Mtakatifu, anapochukua ile control, everything is going to be alright. Haleluya. Kitu kingine niwaambieni, hautamwambia mtu nyanyua mikono. Yaani hata niwaambie zile ni mbwembwe tu. Mtu anakwambia sijui nyanyua mikono au sijui eti simama, sijui piga magoti. Yaani sihitaji kukuambia piga magoti. Sihitaji kukuambia inua mikono. Lakini ninapokuwa connected na Holy Spirit, ninapokuwa nimeachilia zile nyimbo, ninapokuwa nimeachilia yale matukuzo, maneno ya utukufu wa Mungu, yaani watu wataguswa tu. Haleluya. Ndio maana hapa mtumishi ulikuwa unaabudu hapa, kuna watu walikuwa wanalala, uliwaambia walale. Kuna watu walipiga magoti, uliwaambia wapige. Kuna watu walikuwa wamenyanyua mikono, uliwaambia wanyanyue. No, Roho Mtakatifu anapokuwa ameingia kazini, hakuna mtu atakayeshurutisha. Kuna wakati mwingine tunatumia nguvu kubwa, labda kuomba, si kufanya nini, lakini jamani, ukishajiachilia katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, everything it flows. Yaani kila kitu kinaenda tu, kila kitu kinaenda tu. Haleluya. Kumbuka kwamba Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu, anayajua mafumbo ya Mungu, anajua habari za Mungu, anajua kesho yako, anajua hata baada ya sekunde mbili nini kitatokea kwako. Karabashatarabosika. Roho Mtakatifu mkamate huyo. Haleluya. Mshike sana Roho Mtakatifu. Amina. Ninaomba soma katika Yohana, naomba mmoja atanisaidia kusoma tu haraka haraka. Yohana ile mlango wa 4 mstari wa 23 hadi wa 24. Ni fupi tu, naomba nisomee. Sasa ipo
Ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen. Anasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Amen. Kwa hiyo nilikuwa tunagongelea muhuri ya kwamba ile tunatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na nini? Sio kwamba ukipanda hapa madhabahuni unaangalia kwamba watu watakusifia wewe ni praise, wewe una sauti nzuri, wewe unajua kucheza. No. Ni kwamba tuone Roho Mtakatifu akiwahudumia watu kupitia sauti yako, kupitia kucheza kwako, kupitia kupiga kwako vyombo, watu waweze Watu waweze kukombolewa. Unajua kuna wakati hata mchungaji hahitaji kutumia nguvu nyingi. Wakishasimama tu watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, unakuta watu wameshafunguliwa huko. Mapepo yameshakimbia. Maana palipo na uwepo wa Mungu hakuna pepo linaweza kustahimili. Palipo na nuru ya Kristo hakuna giza linaweza kusimama. Haleluya. Haleluya. Ninaomba soma Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14:6.
14:6.
Yes.
Yesu nasoma. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hiyo hakuna chochote tunaweza kukipeleka mbele za Mungu pasipo Yesu, ambaye Yesu ndiye kweli na ndiye njia inayotuelekeza kwenda huko. Na tukumbuke huyo Yesu alituambia hivi, nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, atawaelekeza, atawafundisha. Haleluya. Atawatia nguvu. Amen. Haleluya. Haleluya. Amina, amina. Kwa hiyo kama ninarudi tu pale mwanzoni, somo karibia namalizia. Mimi nilisema lazima nitacheza kidogo. Haleluya. Sifa nilisema ni inaendana na vitendo. Haleluya. Inaonekana, inasikika. Haleluya. Kuabudu nikasema ni sehemu ya ndani ikifunguka na kumgusa Mungu na kuwasiliana na Mungu. Haleluya. Ile ndio tunaita nini? Kuabudu. Hichi kitu ni cha kibinafsi na cha kipekee zaidi, maana ni mahusiano kati ya mtu mwenyewe na nani? Na Mungu. Haleluya. Haleluya. Anasema Kiyunani unaweza ukatumia neno hili ukaliita proskurio. Haleluya. Kiyunani inaitwa proskurio. Haleluya. Kwa hiyo ni hali ya ndani ya kunyenyekea sana katika uwepo na presence of God. Haleluya. Ninaenda kumalizia mwishoni, ndo namalizia tu, usisinzie. Yaani leo ni tunakwenda kumsifu Mungu na kumwabudu na Mungu anakwenda kuachilia majibu yetu. Yaani pale unaposifu, wewe sio unaruka tu, unasema napokea gari langu, napokea nyumba zangu, napokea connection, huduma yangu inatanuka, nakwenda viwango vingine. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna wakati mtu anasema hatujaomba, yaani ndio maombi yenyewe hayo. Haleluya. Na ninaomba wanamuziki mtakwenda kunipigia sebene, maana mjapiga sebene. Haleluya. Kwa hiyo itabidi twende Kongo. Haleluya. Watu wacheze, tuone jinsi ambavyo sifa zinasemwa. Sifa tumeambiwa ni vitendo vya nje vinaonekana, vinasikika. Haleluya. Haleluya. Yaani hapa nimegusia kipengele kadogo tu kanahusu sifa na kuabudu, kwa sababu ninaomba nitumie kwa muda mfupi. Amina.